Sheikh Khamis TV, tuungane pamoja katika kuelimisha umma.
فأنزل فيه التوراة والزبور والإنجيل والقرآن، وفرضه على عباده المسلمين في كل عام من الأعوام، وعددهم على صيامه وقيامه بالثواب الجزيل بين الأنام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله وحبيبه الهادي إلى صراط المستقيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, pia na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma ambaye si mwingine isipokuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi isipokuwa ni kurudisha tena shukrani zetu za dhati kwa Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametumba sisi na kutujalia kuwa umma bora kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana maovu, kama alivyosema ndani ya Qur'an kwamba kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, kwamba mmekuwa nyinyi umma wa Nabii Muhammad ni umma bora, mmeteuliwa kwa ajili ya watu, mnaamrishana mema, mnakatazana maovu, lakini pia mnamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia shukrani za dhati na za pekee zimwendee Allah Tabaraka wa Ta'ala, rehma na nusra zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua kuwa kiongozi wa umma huu na kuwa mbora wa mitume na kujalia Allah umma wake kuwa ni umma bora kuliko nyumati nyingine ambazo zimepita. Watukufu wa Islam, ubora wetu na utukufu wetu moja kwa moja umekuja kwa sababu ya kitendo cha kuamrishana mema na kukatazana maovu, lakini pia kwa sababu ya elimu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa umma huu, umma mtukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, ama sote ni mashahidi kwamba tupo katika harakati za kumaliza mwezi mtukufu wa Shaaban na karibuni tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umekuwa ni mwezi bora na mwezi mtakatifu kutokana na yale matokeo mingi ambayo yalitokea ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo, kwa sababu Ramadhani umekuwa ni mwezi bora na ni mwezi mtukufu, hatuna budi sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kwa kutupatia huu mwezi, lakini pia hatuna budi kufurahia kwa kuja kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa yule ambaye Allah Tabaraka wa Taala atamwafikisha kufika na kufunga mwezi huo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, hakika siku zote mwenye kukitukuza vitukuzo vya Allah, basi hakika kitu hichi kinapelekea kupatikana uchamungu katika mioyo ya wanadamu. Yani kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitukuza, baadaye mwanadamu nawe ukakitukuza kama ambavyo Allah Tabaraka wa Ta'ala amekitukuza kitu hicho, basi tuamini kwamba kwa sababu hii inapelekea mwanadamu kupata uchamungu katika moyo wake. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, sema Nabii Muhammad uwaambie kwa fadhila za Allah Tabaraka wa Taala na rehema zake, kwa haya ambayo kwamba amekupeni, basi mnatakikana mfurahi kwa sababu ni bora zaidi kuliko yale ambayo nyinyi mnayakusanya. Watukufu wa Islam, mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao unahitajika maandalizi ya kutosha ili watu waweze kupata zile faida ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabashiria waja wake kwenda kuzipata kesho siku ya Kiyama.
Watukufu wa Islam, mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila unapofika mwezi huu basi alikuwa na furaha kubwa, alikuwa akiwabashiria masahaba wake mambo mbalimbali ambayo yanapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hali hii, pia na sisi tunasema kwamba lilmuslim an yashadda farhahu biqudumi hadha shahr almubarak, kwa Muislamu yoyote pia anatakiwa kuzidisha furaha yake kwa kuingia mwezi huu mtukufu wenye baraka, lakini furaha yake iwe ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na isiwe kwa ajili ya chingine chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa enyi mlioamini, imefaradhishwa juu yenu funga kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliopita kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo asili ya funga na lengo la funga ni wanadamu kupata uchamungu na si vinginevyo. Basi kwa yule ambaye atafunga iwe lengo lake ni kwa ajili ya kutaraji radhi za Allah tabaraka wa taala na isiwe vingine, kwa sababu atakapofanya vingine tofauti na hivi, basi moja kwa moja atakuwa amekosa zile faida ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitolea habari, lakini pia atakuwa amepata hasara hapa duniani, lakini pia kesho akhera. Miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika funga, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Abi Huraira, radha Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, anasema kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume rehma na amani zimshukie juu yake, qala, alisema qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na ushindi kwamba kullu amali ibn adam lahu illa siyam, kila amal ambayo anaifanya mwanadamu inakuwa ni ya kwake. Kila amal ambayo mwanadamu anaifanya inakuwa ni ya kwake, illa siyam, isipokuwa funga. Fa innahu li, hakika funga Allah anasema ni ya kwangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye mlipaji wa funga hiyo. Mtume sallam anasema katika hadithi hii ambayo ni hadithi al-Qudus kwamba Allah tabaraka wa taala anasema kwamba mwanadamu amali yoyote anayoifanya inakuwa ni ya kwake. Kama mwanadamu atasali, kama mwanadamu atatoa zaka, kama mwanadamu atahiji, kama mwanadamu atatenda ihsan, atafanya birrul walidain, ama ibada nyingine yoyote, mwanadamu ibada hii inakuwa ni ya kwake. Lakini funga peke yake Allah tabaraka wa taala ameichagua kwa kusema kwamba hakika funga ni ya kwangu na mimi ndiyo mlipaji wa funga hii. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme kwamba funga ni ya kwake? Kwa sababu siku zote funga ni ibada ambayo ni siri kati ya mja na Mola wake. Unaweza kumkuta mtu mdomo umempauka, sura yake inaonyesha unyonge, kwa kuhisi kwamba huenda huyo ikawa amefunga, lakini kumbe ikawa ni picha tu uliyoiona wewe, mtu yule ikawa hayupo katika saumu. Aidha hayupo katika saumu kwa kufanya mambo ambayo yamebatilisha saumu, aidha kala au kafanya yale ambayo kwamba ni muharramati katika saumu, kwa sababu funga haibatiliki kwa mtu kula na kunywa tu, bali kuna mambo mengi ambayo yanabatilisha funga, mambo ambayo hatuwezi kueleza yote katika khutba kwa sababu muda ni mfupi, lakini tuelewe kwamba kula na kunywa ni vitu viwili vikubwa ambavyo vinajulikana ni vya wazi, lakini kusema uongo, kutenda zinaa au kufanya ijma'i katika mwezi mtukufu, mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na vitu vingine ambavyo kwamba vinaharibu funga, mwanadamu anaweza akawa amevifanya hivi vitu na wewe ukamuona kwamba huyu amefunga, lakini kumbe kiuhalisia ilivyo ni kwamba hajafunga. Kwa hiyo ina maana ibada ya funga inabakia kwamba ni siri kati ya mja na Mola wake, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akawa amechukua dhamana dhidi ya ibada ya funga kwamba ni ya kwake na yeye ndiyo mlipaji wa ibada hii. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema kwamba wasiyamu junna, na funga ni kinga. Funga ni kinga kwa mwanadamu ya kumkinga yeye na maradhi mbalimbali, lakini pia ya kumkinga na shari ambazo zinatokana na mashaitani, kwa sababu tukiangalia sasa hivi wengi katika wanadamu tuna maradhi mbalimbali ambayo pengine yanatokana na vyakula ambavyo tunakula, kutokana na makemiko ambayo yanapatikana katika hivyo vyakula. Lakini unapojizuia mchana mmoja wa mwezi mtukufu wa Ramadhani Kila siku mpaka siku 30 zikaisha, basi kitendo cha kujizuia kwako wewe kula ovyo ovyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inakupelekea baada ya kumaliza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ukajikuta afya yako kwamba ipo katika hali nyingine, kwa sababu zile sumu ambazo ulikuwa kila siku unazipata kwa kula, basi zinakuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani zinakosekana katika ule mchana wake. Kwa unachukua masaa mingi bila kutia chochote. Kwa ina maana kama sumu zilikuwepo katika mwili zinapotea taratibu, na pia unaepuka kupata sumu nyingine ambazo zilikuwa unazipata katika miezi mingine ambayo ulikuwa unakula mchana. Lakini pia ukiangalia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi pekee ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazuia mashaitani kuwadhibiti ili wasiwe wanawafikia wanadamu na kuwahangaisha katika ibada zao za saumu. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mashaitani huwa anawatia nyororo na wanakuwa hawawezi kufikia katika sehemu ambazo walikuwa wakifikia katika miezi ya kawaida. Hii pia ni faida miongoni mwa faida za funga, kwamba funga inabakia kuwa ni kinga kwa mwanadamu. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema kwamba fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, itakapokuwa siku mmoja wenu amefunga, itakapokuwa imetokea siku mmoja wenu amefunga, fala yarfath, kwanza asiropokeropoke maneno ya kipuuzi. Unapokutana na mtu labda akataka kukuharibia funga yako, au anapiga stori zao, pengine unajua hakika kwamba huyu hajafunga au huyu haelewi nini maana ya funga, pengine kafunga lakini haelewi maana ya funga, kwa sababu funga ina maana mbili, ina maana kilugha, ina maana kisheria. Tukiangalia funga kilugha, al-imsak ni kujizuilia na chochote. Kwa hiyo ina maana huenda huyu ikawa kafunga kwa sababu ya kujizuilia na kitu fulani. Hii ni kilugha, na uthibitisho unapatikana katika Qur'an pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika suratu Maryam, Maryam aliposema kwamba inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya, kwamba hakika mimi nimeikanadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufunga na leo sitosema na mtu yoyote. Ukiangalia hapa Maryam alifunga kilugha kwa kujizuia kuongea na watu. Ina maana kisheria al-imsaku jami'u an-nahar fi shahr Ramadan 'anil muftarat kulla sana bi arkanihi wa shurutihi al-makhsusa. Kisheria ni kujizuilia katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kila ambalo linaharibu saumu, kila ambalo linafunguzisha, kwa kuzingatia sharti ambazo kwamba zimewekwa na sheria. Kwa hiyo tukiangalia mtu mfano umekaa na watu ambao hawajafunga kwa namna moja ama nyingine, aidha hajafunga kwa sababu haelewi nini maana ya funga, au hajafunga kwa sababu dini yake haimruhusu kufunga, ukamuona anaanza kuropoka maneno ya kipuzi, basi ujue hiyo sehemu wewe haikufai, unatakikana utengane nayo na utafute sehemu ambayo wewe itakuwa kwako ni salama ya kuweza kuidumisha funga yako kufika nayo mpaka katika wakati wa jioni. Kwa fa idha kana yaumu sawmi ahadikum, itakapokuwa imetokea siku mmoja wenu amefunga, fala yarfath, asiropokeropoke maneno ya kipuzi, asiseme maneno ya kipuzi, kwa mfano matusi au maneno mengine ambayo kwamba unahakikisha kwamba haya hayamridhishi Allah tabaraka wa taala, kwa sababu maneno mazuri siku zote tunasema kwamba ni yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia tunasema kwamba hakika kila neno zuri ambalo mwanadamu analitamka kwake yeye inakuwa ni sadaka. Kwa ikiwa neno zuri ni sadaka, basi uhakikishe kwamba mpaka unakuja unapata thawabu katika sadaka hii ya neno, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilo neno analipenda. Na wewe unatakikana katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kudumu kuongea maneno ya aina hii ili uweze kubakia kwa salama wewe pamoja na ile funga yako, ili usimghadhibishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuiharibu ile funga ambayo ilikuwa wewe ikupatie malipo makubwa kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Pia anasema kwamba wala yujhal, wala asifanye mambo ya kijinga, yani ujinga wote unahakikisha kwamba ili halimridhishi Allah Tabaraka wa Ta'ala, basi mtu anatakikana ajitenge na sehemu hizo. Ndani ya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna watu wanahudhuria katika masala ya makeram, pengine madraft, cheza kajiwa karata na vitu vingine ambavyo kwamba si vizuri. Basi mtu anatakikana hivi vitu ajiepushe navyo, kwa sababu anakuwa anajipotezea muda. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tumewekewa ni mwezi ambao mtu anatakikana kujichumia malipo.
Kwa ikiwa ni kujichumia, ni lazima mtu atenge muda wake kwa kuhudhuria katika madrasa mbalimbali, kukaa misikitini ya i'tikaf, kumswalia sala Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuleta dhikri, tahlil pamoja na ibada nyingine ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala anaziridhia wakati wa mchana. Lakini wakati wa usiku kuna ibada nyingi ikiwemo sala ya tarawih, witri pamoja na ibada nyingine ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziridhia. Kwa hiyo fa in shatamahu ahadun, ikitokea umefunga lakini mmoja akawa amekutukana, yani ni kwamba upo katika ibada ya funga lakini akatokea mmoja kuja kugombana na wewe, aidha amekutukana au qatalahu, au ikatokea amekupiga bila sababu, ili mradi tu shetani amemchezea, basi anataka kukuharibia wewe funga yako. Basi unachotakikana wewe kukifanya, faliyaqul, anatakiwa mtu huyu aseme kwamba inni saim, hakika mimi nimefunga. Usijibu ugomvi ambao ulikuwa unataka kusababishwa na mtu huyu. Inatosha kumwambia kwamba hakika mimi nimefunga na kumwepuka, ili kuweza kuibakisha funga yako katika hali ambayo ni mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema katika hii hadithi kwamba walladhi nafsu Muhammad biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake. Al-khuluf, harufu ya kinywa inayotoka ndani ya kinywa cha mtu huyu, yani ile harufu mbaya ambayo inatoka katika kinywa cha mtu huyu, kwa sababu mtu anapokaa muda mrefu bila kula wala kunywa, basi kinywa chake kinatoa harufu ambayo ni harufu ya tofauti ambayo imezoeleka, yani harufu kidogo inakuwa ni mbaya. Sasa unapotoa harufu mbaya mwenzako atakereka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anasema kwamba al-khulufu fami saim, harufu mbaya inayotoka katika kinywa cha mwenye kufunga, atibu inda Allah, harufu hii huwa inanukia zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala min rihi almiski, kuliko harufu ya miski. Yani harufu ambayo inatoka katika kinywa cha mtu mwenye kufunga mbele ya Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda hii harufu, na yeye kwake yeye inakuwa ni kama harufu ya miski. Sasa kwako wewe itakuwa ni harufu ya karaha na kukera, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaichukulia ni harufu ya tofauti kabisa. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema kwamba wasaim farhatan, mtu mwenye kufunga atakuwa na furaha mbili, yafrahuhuma, ambazo atazifurahia. Furaha ya kwanza, idha aftara, wakati anapofuturu, amefunga funga yake mpaka jioni imefika, sala ya maghrib akasali, alhamdulillah, pengine amewahi kusali nyuma ya imam kwa jamaa, baadaye akawa amefungua kinywa chake kwa iftar. Basi anasema kwamba furaha yake ya kwanza mtu huyu itakuwa ni pale ambapo anafungua kinywa chake kwa iftar, kwamba tayari amefikisha funga ile jioni, alhamdulillah, akapata kile chakula ambacho kinachozidi kujenga afya yake. Lakini pia furaha yake ya pili, wa idha laqiya rabbahu, siku atakapokutana na Mola wake, fariha bisawmihi, atafurahi kutokana na funga yake ile ambayo kwamba aliifunga. Kwa hizi ni katika faida ambazo zinapatikana ndani ya funga, ndani ya mchana na usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia hadithi nyingine, an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Amr radha Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani zimshukie juu yake, qal, alisema kwamba asiyamu wal Qur'an, funga na Qur'an, yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, vitu hivi viwili vitasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama kwa ajili ya kumtetea mwanadamu. Mwanadamu amekaa katika uwanja wa mahshar anasubiri hukumu yake. Basi funga na Qur'an kwa yule ambaye alifunga funga yake vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anataka, lakini pia alikuwa anasoma Qur'an vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anataka, basi vitu hivi viwili vitashirikiana siku ya Kiyama, vitasimama mbele ya Allah tabaraka wa Taala kwa ajili ya kumtetea mwanadamu. Yaqulu siyam, funga itasema kumwambia Allah kwamba ay Rabb, ewe Mola wangu, mana'atuhu at-ta'am wash-shahawatu bin-nahari min ajli, huyu mtu alijizuilia kula, kunywa na matamanio yake mengine katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili yangu, kwamba huyu mtu alifunga. Kwa hiyo baada ya kufunga ikawa asbabu ya yeye kujizuilia na kula, kunywa na matamanio yake mengine, kwamba huyu mtu alikuwa hata kukutana na mke wake hakutani naye. Manatuhu nauma billaili min ajli, huyu mtu alijizuilia kulala usiku mzima kwa ajili yangu, au nusu ya usiku au robo ya usiku alijizuilia kulala kwa ajili yangu.
Kwa muda wote alikuwa anasoma Qur'an. Kwa hiyo kutokana na maneno haya itakuwa asbabu ya mwanadamu huyu kusamehewa na Allah tabaraka wa taala na kupewa daraja za juu katika pepo. Kwa hiyo tunahimizwa kujitahidi kuisoma sana Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao Qur'an iliteremshwa katika kifua cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika wingu wa dunia. Sote tunaelewa kwamba Qur'an imeteremshwa mara mbili, imeteremshwa kutoka Lauhil Mahfudh mpaka katika wingu wa dunia, lakini pia ikatolewa katika wingu wa dunia na kuletwa katika kifua cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, kama Allah tabaraka wa taala alivyothibitisha ndani ya Qur'an kwamba inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo Qur'an huu ndio mwezi wake hasa, watu wanatakikana kujipinda kuisoma, tena si kuisoma tu, lakini kuisoma na kuifahamu pamoja na kuifanyia kazi, ili iwe ni asbabu ya mtu huyu kuweza kupata salama hapa duniani hadi kesho akhera, kwa sababu ya funga hii, kwa sababu hajui mwanadamu kwamba huenda akaidiriki funga ya mwaka ujao ama asidiriki. Kwa hiyo fursa inapokuja inabidi mwanadamu kuitumia, kwa sababu annasu thalathu saati, mwanadamu anakuwa na saa tatu. Kuna saa iliyopita ambayo alijifanyia aliyojifanyia, haiwezi kurudi hiyo saa. Kuna saa ambayo kwamba yupo nayo, kwa mfano kama muda huu ambao unaweza kujifanyia yale ambayo kwamba wewe mwenyewe unayaona kama ni sahihi, lakini pia kuna saa ijayo ambayo kwamba wewe hujui kwamba utafika au hautofika. Kwa hiyo saa yako wewe ni moja tu katika hizi tatu, ni hii ambayo uko nayo, kwa sababu ndio unaweza kufanya kitu cha maana. Kwa hiyo na wewe pia unapobahatika kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, uamini unapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ule ndio mwezi wako, na jihesabia kwamba huenda ukawa ni mwezi wangu wa mwisho. Basi jipinde katika kufanya yale ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tumuombe Allah tabaraka wa Taala atuoneshe haki, atuwezeshe kuifuata, lakini pia atuoneshe batil na atuwezeshe kuiepuka. Wallahu tabaraka wa Taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.